Okay, kupitia hii video nitaelezea vitu vyangu vitano ambavyo huwa navitumia katika kutengeneza video zangu vinasababisha mimi video zangu zinaenda viral sana. Maanake kwamba ndani ya hivi vitu vitano ukivifuatisha hata wewe pia utatengeneza video zako zikaenda viral na ukatengeneza followers wengi ndani ya muda mfupi. Na hizi njia sio kwamba nazitumia peke yangu, baadhi ya content creators wengi hapa Tanzania wanazitumia na zinawasaidia kwenda viral na kutengeneza followers wengi ndani ya muda mfupi sana. Na tofauti yako wewe na content creators wanaofanya vizuri ni hakuna, kwa sababu muda wa kuposti ni ule ule, content ni zile zile, lakini kwa nini zako hazifanyi vizuri na zako zinafanya vizuri? Hiyo ndo na share kwenye hii video sasa hivi. Na nakukumbusha tu kila nitakachokizungumza hapa ni cha muhimu, kwa sababu utakapopeleka mbele video hata kidogo tu ndo sehemu ambayo utakwama na utashindwa kukuza akaunti yako kwa uhakika. Na pia nataka tu nikwambie au nikukumbushe kwamba TikTok ndo mtandao ambao unaelekea kwenda kulipa watu na kutengeneza deals nyingi kwa content creator mwaka ujao. Kwa hivyo ni kipindi kizuri ambacho umeamua kukisoma. Hakikisha unaiangalia hii video kiumakini ili ujifunze kitu na utengeneze hela kupitia TikTok. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukizingatia katika video zako ni kuangalia analytics yako ya TikTok, yaani kuangalia maendeleo ya account yako ya TikTok. Watu wengi hawafuatilii hili kwa sababu hawajui umuhimu wake, lakini nataka nikuelezee hapa kwamba analytics ndio kitu pekee cha muhimu kukiangalia katika TikTok account yako, ujifunze ni muda gani video zako zinafanya vizuri. Tu nikwambie kwamba unaweza ukatengeneza video nzuri kuliko zote duniani na ikapata viewers zero kama huzingatii analytics yako ya TikTok. Usitengeneze video ambayo iko chini ya sekunde 7, yani ina sekunde 5 na sekunde 6, haifanyi kazi kwenye TikTok. Inafanya kazi Instagram, inafanya kazi Facebook, lakini haifanyi kazi kwenye TikTok. Video yako inatakiwa iwe juu ya sekunde 7. Kitu kingine unachotakiwa kuzingatia ni kwamba zile sekunde 3 za kwanza kwenye video yako zinatakiwa ziwe zinavutia sana kwenye video yako, kumvutia mtu kuendelea kuangalia ile video mpaka mwisho. Ikatokea umetengeneza video nzuri sana na ikapata viewers zero kwa sababu zile sekunde 3 za kwanza mtu alishindwa kuvutiwa kuangalia content yako mpaka mwisho. That's why watu hawakuview video yako. Kwa mfano, zile sekunde 3 za kwanza nikakwambia hivi ndio jinsi ya kupunguza uzito bila ya kufanya mazoezi. Na naamini kwamba watu wengi ambao wana hilo tatizo watahakikisha wanaangalia wajue ni kivipi. Hizo ndo sekunde 3 za kwanza unatakiwa utengeneze kitu ambacho kitamvutia mtu. Hii aina ya kumvutia mtu inaweza ikatumika kwenye content ya aina yoyote. Hata kama unatengeneza content za comedy, unatengeneza content za muziki, yani ni content ya aina yoyote. Zile sekunde 3 za kwanza hakikisha unamvutia mtu. Maybe labda unatengeneza content unaweka blue screen nyuma, unaweka labda kivideo au unaweka picha ambayo mtu inaweza ikamchukua attention yake ndani ya sekunde 3 akajua kwamba hii video anaiangalia au haiangalii. Hiyo ndo sababu pekee inaweza ikakufanya haupati viewers wengi na huwezi ukapata followers wengi kwa muda mfupi. Hakikisha una subscribe kwenye hii channel, na kitu cha muhimu unachotakiwa kukifanya ni kujua kwamba video zangu zote ambazo zitakuwa nusu TikTok au Instagram zitapostiwa hapa. Tuendelee, nataka nikukumbushe kwamba kuna muda wa kuposti TikTok. Video hazipostiwi postiwi tu, kuna aina ya mida mitatu. Ukiposti hiyo mida, video yako inaweza ikatrend. Kwa hivyo muda wa kuposti sahihi ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6. Ikitoka hapo unaanza kuposti tena kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Ikifika saa 9 usiposti tena, unaanza kuposti tena kuanzia saa 11 mpaka saa 3 usiku. Ukiposti katika ndani ya huo muda ambao nimeutaja hapo, kama upo Tanzania, video yako inakuwa ina urahisi wa kutrend au kufikia watu wengi kama uko Tanzania, zingatia hilo. Maana ya kuwepo kwa huu muda wa kuposti ni kwamba kila unapoposti video, TikTok huwa wanafanya analytics ya kuibeba video yako kuipeleka viral. Kwa hivyo unatakiwa ukiiposti ile video at least uiachie lisali moja ili ifanikiwe kupelekwa kwenye For You page. Sasa kama wewe utaposti video ta ta ta, maana yake hautoipa nafasi ya kufanya analysis ya video zako ili zipelekwe. Kwa hivyo ndio unaweza ukajikuta unapata viewers 0 kwenye video 4 au 5 zote ambazo umepost. Na hili kosa nimeliona hata kwa watu ambao wamefanikiwa tayari kwenye TikTok, alafu wameanza kupata viewers kiwango cha chini. Unakuta mtu ana viewers 2000, ana viewers 4000, 8000, 6000, unakuta ameposti zile video pa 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 pa. So TikTok wanakuwa hawana nguvu ya kubeba video zote kuzipeleka. Wanachokifanya ni wanaacha kudili na video zako. Manake ukiwaachia ule muda wa kwamba umepost video, umeiachia lisali moja au mawili, ikaanza kwenda, unaweza ukaweka nyingine, inaleta maana. Nizungumzie swala la hashtags. Wengi inapokuja kwenye hashtags huwa wanakosea.
Unapoandika ile caption, hakikisha ile hashtags hauiweki katikati au mwanzo wa caption. Ile hashtags ni lazima ikae mwisho wa caption. Sawa, ni lazima ikae mwisho wa caption. So ukiwa unaandika caption yako mwisho kabisa ndio unaweka hashtags. Na ni kwa nini unatakiwa utumie hashtags kwenye video zako? Kwa sababu ile inawasaidia TikTok kujua kwamba kama wanaipeleka ile video kwenye trend kiurahisi zaidi, ni watu wa aina gani inafaa iende ikatrendishwe huko. Kwa mfano, watu wanaopenda chakula, wewe umetengeneza video kuhusu chakula, maana ukiweka hashtags chakula itapelekwa kwa wale watu watajua kiurahisi zaidi kwamba hii video inahusika na masuala ya chakula, ndio maana ya hashtags. Na pia usije ukatumia hashtags ambayo haihusiani na content yako. Maana yake wewe umetengeneza video inahusu mpira, alafu pale ume hashtags chakula. Yaani umewapelekea video watu wanaopenda chakula, umepelekea video ya mpira, maana yake utakosa viewers. Na kitu kingine, usije ukatumia hashtags yenye viewers ndogo hata siku moja. Tumia hashtags kubwa, yani kubwa yenye inatumiwa na watu wengi. Usije ukatumia inayotumiwa na watu wadogo au ukatengeneza ya kwako ukategemea itakupush. Hakuna kitu kama hicho. Na kitu kikubwa cha muhimu ninachoenda kukizungumzia hapa ni swala la content. Unajua vipi content ya kutengeneza? Cha kwanza unatakiwa ujue kwamba watu wanahitaji nini. Yaani TikTok ina audience ya watu wanaohitaji kitu gani. Kwa mfano, watu wengi wanapenda mapenzi. Sawa, watu wengi wanapenda mpira, watu wengi wanapenda kula, watu wengi wanapenda mazoezi. Maana yake hapo sasa unaweza ukatengeneza content inayotoka ndani ya hivyo vitu ambavyo unajua kabisa hawa mashabiki wa hichi kitu wapo. Unaweza ukatengeneza kwa mfumo labda wa kuwaeducate, kuwafundisha. Unaweza ukatengeneza mfumo wa kuentertain, kuwafurahisha. Unaweza ukatengeneza mfumo wa chochote ambacho wewe una feel unaweza ukakifanya katika watu waliopo, audience iliyopo, ndio unatoa content pale. Katika hiyo content utakayoitengeneza, hakikisha kwamba unatengeneza content za aina moja. Usichanganye content. Yaani watu wao wanajua kwamba tukimwangalia Dylan tunajua ana kitu fulani ambacho huwa anakipost. Kwa hiyo mimi hichi kitu naenda kukifuatilia kwa Dylan. Ndio maana ya kutengeneza content. Unaweza kuwa unafanya content za kuimba, maana yake watu wanajua kwamba nikitaka kuangalia mtu anayefanya lip sync naenda kwa maybe mtu fulani, nikitaka kuangalia content za kuchekesha naenda labda kwa mtu fulani, vitu kama hivyo hapo. Nataka nikupe hii nafasi ya kwamba ndani ya hizi siku 30 zinazokuja, kama utafuatilia ninachokienda kukiongea hapo mbele sasa hivi, utakuza kiwango kikubwa cha watu kukufollow na utatengeneza viewers wengi kwenye account yako ya TikTok. Kwa hivyo ninachotaka kukuambia ni kwamba hii opportunity ya kupata followers TikTok kwa muda mchache haitokaa muda wote, haitokaa milele. Maana yake unatakiwa utake hii opportunity sasa hivi, ufanye sasa hivi. Na kitu kinachokuzuia kufanya hichi kitu sasa hivi ni kwamba haufuati vitu ambavyo nimeviongea hapo. Kwa hivyo kama utafuatilia video zangu nitakazoendelea kuzitoa kwenye hii YouTube channel, na kuhakikishia kabisa utakuza account yako kwa haraka sana. Kwa maana hiyo usisahau kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu nitatoa tips za video ili itrend bas kwenye next video inayokuja.